Wageni waalikwa, wakati wa ufunguzi wa mafunzo haya yalitolewa maelekezo kwa mkuu wa chuo kusimamia suala zima la nidhamu kwa askari. Ninyi kama viongozi na askari, viongozi wa askari na wanafunzi wetu magerezani, mnapaswa kuwa mfano bora wa nidhamu kwao. Sitarajii utovu wa nidhamu au vitendo vinavyoashiria utovu wa nidhamu katika jeshi la magereza. Katika risala mkuu wa chuo nimesikia na nimeshazungumzia huyo askari ambaye alikiuka. Aidha, nichukue nafasi hii kuonya na kukaripia tabia baadhi yenu vituoni kutumia nguvu kupita kiasi dhidi ya wahalifu. Katika risala yangu ya mwaka mpya nilitoa msisitizo mkubwa sana kuhusiana na swala hili. Mwanzoni nilifikiri pengine tatizo ni uduni wa mafunzo tunayotoa. Nikaweka msisitizo kwamba tutoe mafunzo yenye ubora kwa lengo la kuwapa uwezo wa kutekeleza majukumu yenu ya urekebu kwa ukamilifu. Lakini naona bado mafunzo haya hayajaleta athari chanya katika utendaji wa maafisa na askari wa magereza. Katika siku za karibuni kumetokea matukio ya wafungwa kupigwa na askari na maafisa wa magereza yaliyopelekea baadhi yao kupoteza maisha ndani ya magereza na wengine kupata ulemavu na wengine kupata majeraha makubwa yenye kuumiza. Na hakika ninyi wahitimu mmetoka sehemu mbalimbali za nchi hii. Sasa kupitia kwenu, narudia tena, sitokubali afisa wa jeshi la magereza naoliongoza au askari kusababisha umauti kwa mfungwa au mahabusu. Sitoruhusu mfungwa kupata ulemavu ndani ya jeshi la magereza kwa kipindi anachotumikia adhabu yake au kuumizwa. Hatua ya kwanza ni kukufukuza kazi, ya pili kukukabidhi kwenye vyombo vya sheria ili sheria ichukue mkondo wake. Nimekuwa napiga kelele kama mwenda wazimu, watu hawanisikii, halafu wananipa taarifa za uongo. Utete, mfungwa amepigwa, amekufa, na ambaye alijaribu kutoroka amejigonga, amejikwaa kwenye kisiki, ndio sababu ya kifo. Yaani umekaa kabisa unaona hili CGP hili bonge la boya, nikimwambia ujinga huu atakubali. Sasa nilimwagiza DCI akafanya uchunguzi maalum na wale wahusika wote watakaobainika wamesababisha kifo cha mfungwa yule wafikishwe mahakamani. Gereza Karatu, kwa mtu wa Karatu kuna mfungwa amepigwa akapewa referral kwenda hospitali ya Mount Meru Arusha, lakini wamempiga askari magereza akiwa ndani. Unampeleka shamba tena siku ya mapumziko Jumapili, unamnyima haki ya kuonwa na ndugu zake, anajisikia vibaya. Kibinadamu kitu cha kawaida. Unamlazimisha afanye kazi kwa nguvu, unatumia vipigo. Yule akapelekwa hospitali na siku za mwanzo alikuwa anapumulia oksijeni. Na nimeagiza uchunguzi wa kina, kwa sababu ndani ya jeshi la magereza nikiagiza uchunguzi, maofisa na watuma na askari wanakwenda kuleta taarifa za uongo za ubabaishaji. Sasa nitakuwa nafanya uchunguzi wa magereza, lakini pia nitakuwa namuhusisha DCI anisaidie Nataka kuondoa kabisa kirusi ambacho kimeota sasa ndani ya jeshi la magereza. Hiyo Karatu. Jana Loliondo. Jana niko njiani natoka Dar es Salaam kuja Bwawani Sekondari. Naambiwa kuna mfungwa alitoroka. Tumesaidia kukamatiwa na wenzetu polisi Mererani. Njoni mumchukue mtu wenu. Umekabidhiwa, wala kutumia nguvu yote kumkamata. Umepewa, mpeleke gerezani. Wafunja unampiga mpaka anafikia kufa. Hivi kuna timu ya uchunguzi nimeituma kwenda Loliondo. Na nimewapa siku 3 waniletee taarifa. Na ushahidi upo. Hii nataka tu kuthibitisha ujinga wa askari ambao wameufanya. Kwa hatua ya kwanza ni kukufukuza kazi, ya pili utakwenda mahakamani kwa kosa la mauaji. Nimepiga sana kelele. RPOs niliwaita kwenye kikao Dodoma, nimewasisitiza, wamerudi. Wanaimba wimbo huu unaoimba mimi, lakini hakuna mabadiliko. Sasa nifanye nini kingine zaidi ya hicho? Kwa hiyo kupitia kwenu mfikishe salamu kwa wenzenu vituoni. Wakifikiri nayo yasema ni masihara, madhara yake ni makubwa: kufukuzwa kazi na kupandishwa kizimbani. Isupilo wamewapiga wafungwa, wameshindwa kutibiwa hospitali ya wilaya kule, wapewa referral hospitali ya rufaa ya mkoa wa Iringa. Unampa kazi mkuu wa gereza Iringa kupokea watu majeruhi, kuwawekea ulinzi nje ya utaratibu wake wa kawaida. Pale ambapo anaandikiwa dawa azipatikane hospitali, anaingia yeye gharama za kununulia yale madawa. Lakini chanzo chake ni watu wanaofanya kazi kutokuzingatia sheria, kanuni, taratibu. Hiyo ni mifano michache, lakini ipo mingi. Kwa hiyo narudia tena jamani, tuzingatie sheria, kanuni, taratibu na miongozo katika utendaji wetu wa kazi, na tubadilike. Tunakoelekea tunataka magereza urekebishaji. Urekebishaji ni ualimu, ni kufundisha. Tuwe na dhana ya urekebishaji. Tumeaminiwa na jamii baada ya kuona hao watu gerezani kwenye jamii wameshindikana, wakaona magereza ndio tunaweza kuwarekebisha, kuwafundisha na kawa reformed na kurudi kwenye jamii, kuungana na Watanzania wengine katika kujenga uchumi wa nchi hii. Sasa jamii ikisikia mfungwa amefia gerezani, kaumizwa gerezani, watashangaa, watahoji. Na tafsiri yake ni kwamba magereza tumeshindwa kutekeleza majukumu yetu kama ambavyo jamii inatarajia. Sasa kwa nini tuonekane tumeshindwa kama mafunzo tunatoa kama haya? Stahiki za maafisa na askari, serikali inajitahidi kuboresha ili kuwafanya mtekeleze majukumu yenu mkiwa na amani ya moyo, kuondolea stress